Shughuli za usafiri zimeimarika, mtazamaji, katika maeneo tofauti kaunti ya Samburu kufuatia ujenzi wa barabara tano kwenye mpango wa serikali ya kaunti hiyo kukuza biashara na kuchangia katika juhudi za kuimarisha usalama. Johnston Keti anaangazia barabara hizo ambazo zimeanza kubadilisha maisha ya wakazi kaunti ya Samburu.
Licha ya Kenya kujipatia uhuru zaidi ya miongo mitano iliyopita, wananchi haswa kina mama wajawazito katika maeneo ya Longewan na Lolmolok Samburu ya Kati wamekuwa wakipitia changamoto kutafuta huduma za afya kufuatia ukosefu wa barabara. Hata hivyo, afueni imepatikana kwa wananchi katika maeneo ya Lolmolok na Longewan baada ya serikali ya kaunti ya Samburu kujenga barabara tano za kwanza katika maeneo hayo.
Zamani tunasalia tu nyumbani mpaka mama damu inaisha inakufa tu hapo. Hiyo mabarabara ndio tunasema zaidi. Asante sana Lenolkulal.
Ilikuwa mbaya zamani, juu hata mama akijifungua hata anasapata shida juu hakuna barabara, lakini sasa imekuwa ni rahisi sana, njia rahisi.
Zamani tulikuwa tunaenda Suguta kwa mguu tukienda kuchukua vitu, lakini saa hii tunaenda tu na gari, tunanunua vitu ya soko tunaleta, kwa hiyo biashara yetu imeinuka sana.
Ujenzi wa barabara hizo ni miongoni mwa jumla ya miradi 60 ya barabara, daraja na taa za mitaa ambayo imetekelezwa na serikali ya kaunti ya Samburu kwa gharama ya shilingi milioni 260 kwenye bajeti ya mwaka wa kifedha wa 2021 na 2022 ili kuimarisha usalama na kukuza biashara katika maeneo tofauti kaunti ya Samburu. Gavana wa kaunti ya Samburu Moses Lenolkulal amesema mpango huo wa maendeleo ni msingi ambao utaendelezwa na serikali itakayoingia mamlakani baada ya uchaguzi mkuu.
Most of these roads will enhance patrols, it will enhance response by the security agencies. It will also increase monitoring of wildlife by our conservancy scouts. We're also happy that now access to market is enhanced, access to services is enhanced, particularly health services.
Mkurugenzi wa barabara katika kaunti ya Samburu Paul Lengupae amesema barabara ya kutoka Leparishao kuelekea Likitesing hadi Baringon na Amaya pamoja na barabara ya kutoka maeneo ya Poro kuelekea Malaso ni miongoni mwa barabara ambazo zimejengwa kukabiliana na visa vya wizi wa mifugo na kuimarisha usalama katika maeneo tofauti Samburu ya Kati.
The North Sub-County, we have the road of Natrukan all the way to Suguta Valley. That's also another major security road. We have a Suyan Marti road. That's also another hotspot area.
Barabara ya kutoka kituo cha kibiashara cha Suguta Marmar kupitia Losuk hadi Poro imejengwa ili kuimarisha kilimo na biashara katika maeneo ya Samburu ya Kati, huku barabara ya kutoka Lolkuniani kupitia daraja ya Rigrig hadi Oromoide na Ngare Narok pamoja na barabara ya kutoka Seriolipi kupitia Murigi hadi Ngilai zikijengwa kuimarisha biashara katika maeneo ya Samburu Mashariki. Johnston Keti, Runinga ya Citizen.